You're bombing like a bomb with Giant Man.
Beyonce ameingia kwenye vita kali na mamlaka mapato nchini Marekani IRS akidaiwa kiasi cha dola milioni 2.7 za Kimarekani sawa na bilioni 6.3 za Kitanzania kwa kukwepa kodi mwaka 2018 na mwaka 2019. Msanii huyu mwenye umri wa miaka 41 na mama watoto watatu amefungua petition kukana kiasi hicho cha fedha ambacho kimetajwa na daiwa, huku ikielezwa kuwa kwa mwaka 2018 alikwepa kiasi cha dola 805,000 huku kukiwa na penalty ama fine kwa kosa hilo la kiasi cha dola 161,000, na pia kwa mwaka 2019 ikielezwa kuwa alikwepa kiasi cha dola milioni 1.4 na ongezeko la fine dola 288,000. And kwenye petition hii ya Beyonce inaelezwa kuwa alifungua tarehe 17 mwezi huu. According to Forbes ni kuwa msanii huyu amedai kuna makosa makubwa aliyofanya IRS, International Revenue Service, katika mahesabu ya fedha husika kwa kutokuruhusu wao wenyewe kupokea mamilioni ya fedha za kodi zinazomhusu yeye, mchanganuo wa fedha kulingana na kushuka kwa thamani kwa mwaka husika, ada za usimamizi na huduma zingine za makato, lakini kupuuza kupokea mamilioni ya fedha katika kipindi hicho cha miaka miwili ikiwemo dola 868,000 ambazo zilitoka kwa njia ya misaada ya hisani kwa mwaka 2018. Kwenye petition hii Beyonce ameomba IRS kuwa kama alifuata kanuni na taratibu zote zinavyopaswa ikiwemo kuweka wazi mapato yake, basi hahusiki na adhabu yoyote inayoweza kutolewa mbeleni. Pia ameweka wazi mamlaka hiyo ilikosea kwenye maelezo yake aliyoyatoa hapo mwanzo kuwa yalishindwa kuwasilisha kiasi cha mapato ya mirabaha aliyoingiza kwa mwaka 2018 na kuwa alikuwa mwazi katika kipindi hicho kwa kuwasilisha jumla mapato aliyokuwa akiingiza kutokana na muziki pamoja na biashara na hata makato. Pia ameeleza kulingana na kifungu, yani code of section according to IRS, ni kuwa unaposhindwa kufanya malipo ya kodi katika kipindi husika, basi fine ama penalty ni asilimia 20 ya kile ulichopaswa kuingiza katika kipindi husika. Lakini faini hizo alizopigwa kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019 zimekuwa tofauti kisheria, na kuwa kutokana na sababu za kimsingi alizozitoa anaomba faini zilizowekwa kuondoshwa ikiwa atahusishwa na madeni hayo ya kodi husika. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimemkumba Beyonce mpaka kufikia hatua hii ya kufungua petition kukana kiasi cha fedha ambacho anadaiwa, yani dola milioni 2.7 kwa kukwepa kodi kwa mwaka 2018 na mwaka 2019. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.